Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. My name is Pastor James Nduhiu from here Christian Foundation Fellowship Gikambura. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati mwingine nafasi ametupatia na ili tukaweze kusikia neno la Bwana katika ushirika wetu wa Wednesday katika jina la Yesu, na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutenda mema katika jina la Yesu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya Mwokozi wetu katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba tutabarikiwa na Bwana na tutaona mapenzi ya Bwana katika siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakukaribisha mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya, katika nje ya taifa letu la Kenya, wale wako katika hii maeneo ya Gikambura, Thogoto, Kamangu, Lionderi, hata Ruthigiti, ninawakaribisha wote katika ibada yetu ya siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. And you can become a great blessing to other people by sharing this message, comment and like. Then go in the YouTube channel, subscribe, and God will bless you in the mighty name of Jesus. Naamini ya kwamba tutabarikiwa jioni ya siku ya leo. Niko na neno la Bwana Mungu amenipa niweze kukuletea, nikusaidie nami nisaidie katika maisha haya katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo nitaomba dakika moja alafu tuingie kwa neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi hii, nimesimama mbele za watu wako kuwapatia neno lako kulingana na mapenzi yako. Naomba ukanitumie zile dakika nitasimama mbele za watu wako Mfalme. Asante kwa wale wa kanisani, asante kwa wale wanatazama wakiwa mbali na karibu, uwabariki na uwatende mema. Naomba neema yako na kibali na utukufu wako unitumie kama chombo chako, niwe baraka kwa watu wako katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Na Mungu akubariki na akutende mema in Jesus mighty name. Ningependa tukaweze kusoma neno la Mwokozi wetu, na nataka niongee ujumbe unasema ya kwamba cast your burden unto God. Bwana apewe sifa. Why Mungu alisema that we may cast our burdens unto him? Hallelujah. Kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kubeba every burden in your life. But when you trust people to carry your burden, they will get tired. Bwana apewe sifa. Na utakuwa frustrated, utakuwa discouraged, kwa sababu wanadamu hawawezi kubeba mzigo wako kwa muda mrefu. But our God can carry your burden all the days of your life. Bwana apewe sifa. In the book of Matthew, Matthew 11, inasema hivi and verse 27. Matthew 11 verse 27 inasema namna hii. Maneno Yesu alisema hapa, akasema ya kwamba, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Bwana apewe sifa. We know that our God is the creator of everything, including yourself. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote katika dunia hii, na maandiko inasema hakuna kitu kiliumbwa kama Yesu hakuwa mahali pale. Bwana apewe sifa. So maandiko inasema ya kwamba Yesu akasema nimekabidhiwa vyote. So everything that God created in this world imekabidhiwa Kristo. Bwana apewe sifa. Imekabidhiwa Yesu. Ndio anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Bwana wetu ni sana. So tunastahili kushika huyu Yesu.
Tunastahili kuamini huyu Yesu. Maji Mungu aumbe vitu vyote, alafu azikabidhi kwa mwana wake. Bwana wetu ni sana. Na maandiko inasema ya kwamba wala hakuna amjuae mwana ila Baba. Hao watu walijuana. Yesu anasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kumjua ama kumuunderstand isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na ndio mpaka siku ya leo kuna watu bado hawajamjua huyu Yesu, hawajamuelewa vile anavyofanya kazi, lakini anayeweza kumjua vizuri, hata na sisi tunajitahidi tuweze kumjua na kumuelewa. Bwana wetu ni sana. Umuelewe vile alikaa na wenye dhambi, umuelewe vile alikuwa anasamehe watu, muelewe vile alikuwa anaokoa, muelewe vile alikuwa anaponya. Bwana pesa. Muelewe vile alikuwa anakaa na watu, kwa sababu alikaa na kila mtu na hakushukia hata mmoja, lakini watu wenyewe walimshukia. Lazima mpendwa, tuelewe ya kwamba hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana. Bwana apewe sifa. Angalia hiyo maneno Yesu aliongea, ati hakuna mtu anaweza mjua Baba wa mbinguni isipokuwa ni Yesu mwenyewe. Bwana wetu ainuliwe sana. Kasema ya kwamba na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Bwana apewe sifa. So sio watu wote wanafunuliwa, na ndio hii mambo ya ufunuo imeleta vita nyingi katika dunia, kwa sababu kuna watu wanafunuliwa na kuna wengine hawafunuliwi. Maandiko inasema ya kwamba yeyote mwana anapenda anamfunulia kujua siri za mbinguni. Wacha nikwambie, hiyo ni neema kubwa. Bwana apewe sifa. Hiyo ni neema kubwa. Kwa hivyo ndio unaona ya kwamba sio wote walio manabii, kwa maana manabii wanafunuliwa vile kutakuwa mbele. Bwana apewe sifa. Na usikubali nabii ambaye anafunuliwa mambo ambayo imepita. Nabii anafunuliwa mambo iliyo mbele itakayofanyika. Bwana apewe sifa. Lakini ukiona kitu kimefanyika alafu mtu aanze kutabiri habari ya kitu kimefanyika, huyo si nabii wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana nabii wa Mungu ni macho. Bwana apewe sifa. Macho inaona mbele. Kwa hivyo ambaye Yesu anapenda anamfunulia. Bwana wetu ni sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba vitu vyote vimekabidhiwa Yesu mwana wa Mungu, na yeyote anapenda, akikupenda hivi atakufunulia siri nyingi za mbinguni, atakufunulia mambo mengi sana ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Kupitia Roho wake Mtakatifu. Ndio unaona ya kwamba watu wanasema ya kwamba hii maufunuo imekuwa mingi mpaka watu hawaamini maufunuo, but Kristo anafunulia yule anapenda. Tunaelezwa ama tunajulishwa mambo ambayo itakayofanyika mbele yetu. Bwana wetu pewe sifa. Verse 28. Sasa huyu Yesu ambaye amekabidhiwa kila kitu na Mungu mwenyewe, na ndiyo Mungu alisema ya kwamba yeyote atakaye amini huyu Kristo hatapotea, lakini atakuwa na uzima wa milele. Mungu alijua ni nini amedeposit kwa Yesu, alijua vitu zile zote Amekabidhi Yesu, akasema mumwamini, na Mungu akasema ya kwamba huyu Yesu yeye ndiye njia na ukweli na uzima, hakuna anaweza kufika kwangu isipokuwa ni kwa njia ya huyu Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So wapendwa, we need Jesus in our life. Tunahitaji huyu Yesu katika maisha yetu. He carries everything that God created in this world. We need Jesus. We pray in the name of Jesus. Hallelujah. We need Jesus in our life. Now, verse 28. Yesu mwenyewe akasema hii maneno ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Alianza na watu ambao wanasumbuka, kwa maana katika dunia hii watu wanasumbuka, wanasumbukia maisha, wanasumbukia kesho. Bwana apewe sifa. So Yesu akajua ya kwamba in this world watu wanaweza kuwa wanasumbuka kwa sababu ya mambo mengi. Akasema njooni kwangu. Haleluya. Angalia wapendwa, wewe ambaye unasumbuka na hiyo shida na hiyo mambo imekukalia katika maisha yako, kuna mmoja alikabidhiwa vyote na Mungu, yeye ndiye anasema njoo kwangu. Bwana wetu apewe sifa. That's why maandiko inasema ya kwamba watu wanaweza kukukataa, baba yako na mama yako wanaweza kukukataa, lakini Yesu ako tayari kukukumbatia the way you are. Hakuna mtu anaenda kwa Yesu, Yesu anasema wewe sikutaki. Bwana apewe sifa. Angalia wakati Yesu alikuwa hapa duniani, mpaka watu walikuwa confused na huyu Yesu, hawakumjua vizuri vizuri ni mtu wa aina gani. Anaingia mpaka kwa wenye dhambi, anakula pamoja na wao. The more anakula pamoja na wao, the more wanafunguka macho, wanabadilika. Bwana apewe sifa. Angalia vile Yesu alikuwa anavyosema, analetewa mama amekuwa kahaba tauni mzima, anasema sina uwezo wa kukuhukumu. Mama anabadilika. Bwana apewe sifa. So anasema ya kwamba njoo kwangu. So jioni ya siku ya leo, katika ushirika wa leo, Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnasumbuka. Haleluya. Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Watu wawili, Yesu anasema njooni kwangu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anasumbuka, hana amani katika moyo wake, hana furaha katika maisha yake, hana rafiki katika maisha, lakini Yesu ndiye rafiki yako. Anasema njoo kwangu, wewe ambaye unasumbuka, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unaumia, wewe ambaye unalia, wewe ambaye umekataliwa. Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Haleluya. Anasema ya kwamba na wenye kulemewa na mizigo mizito, wapendwa, there are so many heavy burdens in our shoulder, in our heart. Tumelemewa na mizigo mingi. Bwana asifiwe. Mpaka unaenda kwa mtu akusaidie ile mzigo. Bwana wetu iwe sana. Unasikia vile mtu anaongea, unaona the action watu wako nazo, kwa sababu tu umemwambia nisaidie. Kwa maana mtu ambaye anaomba msaada ni mtu ambaye amelemewa, amebeba kimzigo na ni kikubwa na ni nzito. Na ujue ya kwamba mtu akiwa Mzigo mzito, hawezi hata kutembea vizuri. Haleluya! Hawezi hata kuona mbali, kwa maana ukiwekelea mzigo hapa kwa mabega yako hauoni mbele, unaangalia chini. Bwana wetu ni sana. Lakini wacha nikwambie, hiyo kimzigo umebeba na kimekulemea katika maisha yako, umejaribu, Bwana apewe sifa, umejaribu kuacha pombe, imekuwa ni mzigo katika maisha yako. Yesu anasema njoo. Haleluya. Umelemewa na mzigo wa immorality. Hata wewe ukifanya kile kitendo unasikia ndani yako unajihukumu, kwa sababu ni kitu unajaribu kuacha, ni kitu kimekuwa kimzigo kwako, mpaka wewe unasikia umechoka na vile unafanya. Lakini Yesu anasema njoo kwangu. Bwana apewe sifa. Njoo kwangu. Umebeba mzigo wa jamii yako, unasikia imekufikisha mahali, umefika mwisho, unashindwa hii familia itatokelezea wapi? Yesu anasema njoo, njoo kwangu, wewe ambaye unasumbuka, haupati usingizi. Kwa maana mtu akianza kusumbuka, alemewe na mizigo, hata kulala usingizi hawezi lala. Bwana apewe sifa. Na ujue ya kwamba kulala usingizi, haleluya, ndio Mungu aliumba usiku, ndio uwe unapumzisha hiyo mwili yako. Na wakati umelala, maandiko inasema Mungu anakutembelea, anaongea na wewe kupitia ndoto na kupitia maono. Bwana wetu ni sana. Anaongea wakati mtu amelala usingizi mzito, lakini kwa sababu ya masumbuko na kulemewa kwingi na hii mizigo, unapata mtu hata kulala inakuwa ni ngumu na ni shida kubwa. So hata kujua sauti ya Mungu, kuelewa mapenzi ya Mungu haiwezekani, kwa sababu unasumbuka, unasumbuka ndani ya moyo wako. Naongea na mtu ambaye ananitazama jioni ya siku ya leo, na umesumbuka sana na huyo mtoto wako, umesumbuka, unashindwa huyu atakuwa mzuri lini? Lakini wacha nikwambie, come to me. That's what the Bible says. That come unto me, all you that labor and are heavy laden. Mizigo imekuwa mizito, umejaribu, umeshindwa, lakini Yesu anasema njoo kwangu. Haleluya, njoo kwangu. Anasema nami nitawapumzisha, and I will give you rest. Nitawapumzisha. That is a promise from God. Ahadi inatoka kwa Yesu ambaye amekabidhiwa vitu vyote na Mungu. Anasema nitawapumzisha. Bwana apewe sifa. Bwana, watu wa Mungu, tutafute msaada mahali kwingine, na Yesu anasema tuende kwake, anatuita. Angalia uone Yesu anakuita wewe ambaye unasumbuka, wewe ambaye unalia na umelemewa mpaka umekosa nguvu katika maisha yako, unashindwa na kutembea, unashindwa na kuona, unasumbuka, unalia day and night kwa kulemewa na mzigo. Today, this evening, in this fellowship, I want us to tell God, may you carry all our burdens in our life. Umwambie Bwana, as from today, nibebee hii mzigo, kwa maana nimeshindwa, nimejaribu kuibeba, mabega yangu inaumia, mwili wangu unaumia, mateso ni mengi sana Bwana. Naomba Mwokozi wangu, may you carry my burdens, O God.
Katika jina la Yesu. Umwambie Bwana akubebee hiyo mzigo kuanzia siku ya leo, kwa maana watu wengi wanaumia, wanateseka, wanaangamia, wamebeba mizigo kwa miaka mingi, but nothing is happening in your life. Nasikia Bwana, kuna watu wanabebea mizigo, kuna watu Bwana anabebea mizigo. Umejaribu, umeshindwa. Umebeba mzigo wa jamii yako, kumeshindikana. My God. Umebeba mzigo ya watoto wako, imeshindikana, unashindwa kutakuwa namna gani. I can hear the cry, oh Lord my Father. I can hear the cry in the spirit. People are crying because they are heavy laden. Wamebeba mizigo, wameshindwa. Wengi wako na mizigo ya madeni katika maisha yako. They are very shy when walking to people, katikati ya watu. Unashindwa utafanya namna gani? Ulikopeshwa pesa umeshindwa kulipa. Mzigo hiyo imekulemea. Mpendwa, jioni ya leo, something is going to happen in your life. God is calling upon you today. Njooni kwangu nyinyi nyote mnasumbuka. Njooni kwangu nyinyi nyote mmelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Nitawapumzisha watu wangu. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema jioni ya siku ya leo, ya kwamba hii mizigo, umebeba mzigo wa ndoa yako. Hiyo ndoa yako imekuwa na machozi, hiyo ndoa yako imekuwa na shida. Bwana jioni ya leo anasema njoo kwangu, nitakupumzisha. I'm going to give you rest. The name of Jesus. The name of Jesus. Many parents are crying today because of their children. Wamekuwa mizigo, but nani aweze kuwasaidia? Mungu mwenyewe yanasema jioni ya leo, njoo kwangu, njoo kwangu mpendwa, wewe ambaye umelemewa na mzigo mzito, Bwana anasema njoo kwangu na nitakupumzisha. Nasikia kuna watu wanahuzunika, kuna watu wanahuzunika jioni ya siku ya leo, wamebeba hii mizigo imeshindikana. Watu wamefika mwisho kiwango, wanaona ya kwamba kuishi dunia hii, wanaona hawana nafasi ya kuishi tena, kwa sababu hii mizigo imewalemea. Kuna watu wameokoka miaka mingi, but bado mizigo ni mingi, masumbuko ni mengi, unashindwa nani aliniroga, who cursed my life? But today Mungu anasema njoo kwangu, njooni kwangu ninyi ambaye mnasumbuka. Yesu anaitana jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Naomba jioni ya siku ya leo, because nimesikia kilio kingi sana kwa watu wakilia, wako na mizigo imewalemea. Kama kuna jambo limekulemea katika maisha yako, ninakuomba jioni ya siku ya leo liashirie kwa Yesu, liashirie kwa Mungu, liashirie, be free katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunasumbuka na mambo ambayo hatuwezi kuifanya. Hata tukisumbuka namna gani, mpendwa, hatuwezi kujiongezea hata nywele moja katika vichwa vyetu, lakini Bwana anasema njoo kwangu. Bwana wetu umesema njoo kwangu, the mighty name of Jesus. Psalms 55 and verse 22. Inasema hii 55 and verse 22.
Psalms 55 verse 22 inasema ya kwamba umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Anasema cast thy burden upon the Lord and he shall sustain you. Bwana apewe sifa. Every burden in your life, the Bible says that we cast all our burdens unto God and he will sustain us. Bwana apewe sifa. What a great God. What a wonderful God. Oh, what a friend we have, Jesus. What a friend we have in our life. Jesus Christ, who is calling us this evening that we may cast our burdens unto him. Lord, I pray this evening that you may take all my burdens, the burdens in my life, the burdens in my ministry, the burdens in my family, the burdens in the church. May you carry the burdens of our people, the members in the church, in our nation. We cast our burdens, O God, unto you. Bwana, pokea mizigo yetu katika jina la Yesu. We are crying day and night. Things are not good in our life. But today, oh God, Daudi akasema, mtwike Bwana hiyo mizigo yote. Na maandiko inasema ya kwamba atakutegemeza. He is going to sustain us. Bwana apewe. Bwana atatutegemeza. Anasema hata muacha mwenye haki aondoshwe milele. He shall never suffer the righteous to be moved. Bwana apewe sifa. God will never suffer the righteous to be moved. Hatutaondoshwa kwa vile mizigo imekuwa mizito katika maisha yetu. Mpendwa, jioni ya siku ya leo, ni jambo gani hilo unaona likiwa nzito na limekulemea? Bwana apewe sifa. Unaweza leta kwangu nishindwe kuibeba. Unaweza pelekea watu wenu washindwe kubeba. Unaweza pelekea marafiki washindwe na kubeba hiyo mzigo. Unaweza pelekea hata watu wakubwa, the kings, the leaders, the people who have money, lakini washindwe na kubeba. But when you give that burden unto God, hallelujah, the Bible says that he will sustain you. Bwana apewe sifa. Bwana hatatuacha katika jina la Yesu. Amen. Naomba jioni ya siku ya leo, tumeomba watu watubebee mizigo kwa muda mrefu, lakini wameshindwa. Kazi yao ni kunena wengine. Wengine wanasema mtu yule anatusumbua. Kali ya yule mwanamke alienda kwa wakili moja, wakili akaona kama ni kusumbuliwa. Kuna watu wengi wanaona umekuwa sumbua katika maisha yao, kwa sababu each and every day, pray for me, help me. Umelemewa na kupea hata watoto chakula, but Mungu anasema njoo kwangu wewe ambaye umelemewa na mizigo mizito, nami nitakupumzisha. Kwa maana yote Yesu alikabidhiwa na Baba. We need Jesus in our life. When we have Jesus, that's why we say, when we have Jesus, we have everything in our life. Na ndiyo Yesu akasema katika Yohana 1 ya kwamba abide on me and I in you, and whatever you pray, I will give it unto you. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae ndani ya huyu Yesu, ako na kila kitu. Na ningeomba jioni ya siku ya leo, kama haujapokea huyu Yesu, it is your high time to receive Jesus as your personal savior, because he carries everything. Alikabidhiwa vyote, anaweza, and the Bible says he can supply all whatever you need in your life because he has everything.
Ako na kila kitu. Bwana apewe sifa. Na tukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu tunapewa. Naomba jioni ya siku ya leo ya kwamba Bwana atatusustain katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Psalm 68 inasema ya kwamba Psalm 68 and verse 19 inasema hivi: na ahimidiwe Bwana siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Blessed be the Lord who daily loadeth us with benefits. Hallelujah. Daudi akasema, ahimidiwe Mwokozi wangu. Blessed be the Lord who carries our burdens daily. Hallelujah. Bwana wetu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba ahimidiwe Mwokozi Mungu wetu ambaye huchukua mizigo yetu kila siku. Imagine uamkapo asubuhi, wewe pia haumwambii Bwana, may you carry my burden this day. Umeamka unaelekea kazini, haujui kutakuwa namna gani, but ni vizuri kumwambia Bwana, today may you carry my burdens. Unasikia mtoto anakuambia nataka kitu fulani, mama anakuambia nataka kitu fulani. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo yote ukiwekelewa na unatoka uende kazini, unashindwa kutakuwa namna gani. Lakini Daudi anasema atukuzwe Baba ambaye huchukua mizigo yetu kila siku. Bwana wetu ni sana. So ni kusema ya kwamba Yesu ako tayari every day, and that's why we are supposed to pray every day in the morning, because Yesu anabeba mizigo yetu kila siku, kila siku. Ukikosa kuomba asubuhi, nani atakubebea mizigo? That's why ikifika evening you are being discouraged, na hiyo siku unasema ya kwamba nani amelaani siku ya leo, but you didn't pray in the morning kumwambia Bwana, chukua mzigo wangu siku ya leo, hii ndiyo mizigo yako yote, chukua hii mzigo wa kazi yangu, uweze kuibariki na kuipanua katika jina la Yesu. Ahimidiwe Bwana. Siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu, na Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Bwana wetu pewe sifa. Naomba jioni ya siku ya leo, kama vile maandiko inasema katika Psalm 30 verse 5, that weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Bwana apewe sifa. Nini hiyo inafanya ulie? Kwa sababu ukiona mtu analia ni jambo amebeba, limemshinda, amesumbuka, so ni kulia. So weeping may endure for a night, but the joy of the Lord comes in the morning. Naomba jioni ya siku ya leo Bwana aweze kukubebea hiyo mizigo, nawe ukubali kuenda kwake. Ukisaidiwa mzigo, never relax. Haleluya. Wewe muabudu Bwana, muhimidi Bwana, mtukuze Bwana, uheshimu Bwana, kwa sababu amekusaidia mzigo. Bwana apewe sifa. Pray every day, work in the kingdom of God, kwa sababu Bwana atazidi na kukubebea kila mizigo na atakupumzisha. Bwana apewe sifa. Naomba jioni ya siku ya leo niweze kukuombea, because I have a cry in my heart that people are crying. They have carried the burdens, no one to help them. But Jesus is calling us that njoo kwangu, wewe ambaye unasumbuka na umelemewa na mizigo mizito, nami nikiwa Yesu, nikiwa Bwana, nitakupumzisha katika jina la Yesu. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua jioni ya siku ya leo. Thank you for your word. Thank you for the word of encouragement.
Thank you because your word is very powerful. Your word is very great. What you say you do. The mighty name of Jesus. Ninakuomba jioni ya siku ya leo. Because there are some people that are crying, they are weeping day and night. Kwa sababu wamekuwa na mizigo mizito katika maisha yao. Wamekuwa wakilia, wamelemewa, kumeshindikana katika maisha yao. Lakini Bwana, jioni ya siku ya leo ninakuomba kwa neema yako that you may arise, usaidie watu mizigo. Ndio unasema njoo kwangu. Bwana, jioni ya siku ya leo, may you carry all our burdens. Bebea hawa watu wako mizigo, mizigo ya maisha, mizigo ya jamii, mizigo ya biashara, bebea hata taifa mizigo ambayo ni mizito, katika jina la Yesu. Bebea kanisa lako kila mizigo mizito kwa jina la Yesu. Watu wanaumia, watu wanahuzunika, wamekaa nyumbani, wanashindwa kutembea na watu kwa vile wamelemewa na mizigo. Bwana, mwingine amelemewa katika ndoa yake. My God, nakuomba jioni ya leo, oh my Father, kuna watu wanafanya wengine walie katika ndoa. Baba, ninakuomba ukaintervene and may you carry that burden katika huyo mama, katika huyo mzee, katika hao watoto. Beba hiyo mzigo Bwana, wasaidie Bwana, ukawapatie rest in their life katika jina la Yesu. Ninakuinua kwa sababu Bwana, hata katika madhabahu haya tubebee kila mizigo yote imetulemea katika huduma hii. Bwana uliye mtakatifu, tusaidie kuona mbele, tusaidie tusichoke na mizigo, tusichoke kwa kutumikia Bwana, tusichoke kwa kuomba, kwa vile tumekuwa na mizigo katika mabega yetu. Naomba usaidie all our members in this church, oh God. I pray for them. Lord, may you carry their burdens. Beba hiyo mizigo katika maisha yao. Beba hiyo mizigo katika mioyo yao Bwana. Beba hiyo mizigo katika nyumba zao. Baba, wasaidie, wasaidie. Every Christian, carry their burdens, oh God, to your ministers, oh Father. Oh God, kwa watumishi wako. Beba hii mizigo inalemea hata watumishi wako, inalemea hata viongozi katika jina la Yesu. May you carry our burdens, oh God. Maandiko imetuambia kila siku unatubebea mzigo wetu Bwana. Beba mizigo ya kanisa, beba mizigo ya watumishi, beba mizigo ya jamii, beba mizigo ya hiyo biashara, beba mizigo ya taifa, beba mizigo ya viongozi, beba mizigo Bwana, ubebee Jehova. Tusaidie Bwana kukurejea na kurudi kwako. You are the only God who can help us. You are the only God who can sustain us. You are our refuge, Lord, our provider. Lord, may you heal your people, my Father. They are crying day and night, oh God. They are weeping day and night. Let your joy flow in their life. Let your joy flow in their life, oh God. Let the peace of God be upon their life. My Father, ninaomba siku ya leo uweze kuwaponya watu wako na kuwasaidia katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Tunanyenyekea kwako katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu akubariki, akutende mema. The joy of the Lord is coming in your life. Patia Bwana kila mizigo na atakupumzisha katika jina la Kristo Yesu. Majina yangu naitwa Pastor Nduhiu na hudumu hapa CFF Church Gikambura, na ninakukaribisha katika ibada zetu mahali hapa every Sunday. Na kuwaga na ibada mara mbili. Kuna ibada ya intercessory and Bible study from morning 8 a.m. to 10:30 a.m. From 10:30 a.m. to 1:30 p.m. Tunakuwa na ibada ya main service. Na ningependa nikukaribishe katika ibada yetu ya this coming Sunday. We have a great and a special Sunday service that we are going to pray God to help us to break every limitations in our life, patterns that are following us, oh Tumwambie Bwana tumekuja kwako, ili Bwana akaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Nataka nikukaribishe on this coming Friday at 8 a.m. in the morning. I will be on All Time TV pale Donholm in the mighty name of Jesus. Nawakaribisha so that you can watch us, hear the word of God. Na Bwana atakubariki. Karibisha watu wengi katika hiyo show ya Friday 8 a.m. in the morning pale All Times TV katika jina la Yesu. Najua ya kwamba inatazamwa katika nchi yetu ya Kenya, even in the Facebook. So ukiwa hata nje ya taifa la Kenya unaweza kuona that All Time TV in Facebook, YouTube, in the mighty name of Jesus, na utabarikiwa na Bwana na Mungu atakusaidia, atakutenda mema. You can support us through our number that is on your screen this evening. You can give your support through those numbers zimeandikwa mahali pale, na utabarikiwa na Bwana so that we can go on preaching the word of God, na Mungu atakubariki. Muwe na wakati mwema na mpatie Mungu mizigo yote, naye atawapumzisha. God bless you. Have a good time in the name of Jesus. Shalom, shalom.